Imba tena kijito cha utakaso.
Amen. Naomba uketi na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi ya leo. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 9. Mwanzo mlango wa 9. Naomba kusoma kuanzia mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 9. Tuanzie mstari wa 20 mpaka wa 29. Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 20 mpaka wa 29. Alafu baadaye nitasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na mimi naomba kuwatangulia kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 20 mpaka wa 29. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Nuhu akaanza kuwa mkulima ni mara baada ya kutoka katika safina, baada ya gharika. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Wakanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatoa mavazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu amfanikishe Yafeti, na akae katika hema ya Shemu, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: Basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana. Hakumzalia mwana, I'm sorry. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake ni Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umuingilie mjakazi wangu house girl, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akatwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamuingilia Hajiri, yani mshenga, mfungaji wa ndoa, anayefunga ndoa kama padri ni Sara. Akamfungia Abraham ndoa na house girl, sijui kwa liturujia gani, lakini basi Abraham naye akaingia kwenye shughuli. Basi Abrahamu akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, basi bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe.
Laana za wanawake kwa waume zao hazina hata maana, na laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Naye Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa. Nataka kuzungumzia hapo. Sara au Sarai akamtesa Hajiri, naye akakimbia kutoka mbele yake. Sara akamtesa mjamzito, akamtesa mama mwenye mimba, naye akakimbia kutoka mbele zake. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyo katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akasema, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, na utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote duniani utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina lako libarikiwe Mfalme. Umetamalaki, umeinuliwa juu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na unapenda kusema nasi. Ulibariki neno lako, useme na mioyo yetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 4 ya Alhamisi katika shule yetu ya uponyaji, The School of Healing, na tuna kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni, usiasi maono ya mbinguni. Na tumeangalia katika neno kuu lililopo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 26 mstari wa 16 wa 19b, Matendo ya Mitume 26:19b, nalosema sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na neno kuu linasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ufunuo 3:11. Na tumeangalia juu ya mambo mengi, lakini jana tulikuwa na leo katika topiki inayozungumza juu ya dhambi kama muuaji wa kwanza wa maono yako. The first vision killer katika maisha yako ni dhambi. Muuaji wa kwanza wa maono yako ni dhambi. Na jana tuliangalia mambo machache. Asubuhi ya leo tunaendelea mbele zaidi, na tunataka kufika mahali ambapo labda tutaelewa changamoto tulionayo ni ya muda, na mambo ambayo tunapaswa kujifunza katika kuzamia, katika uzamili na uzamivu ni makubwa. Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe. Kwa nitakwenda kwa haraka kidogo bila kufanya revision sana, lakini tunaandalia nakala za DVD hizi. Leo tunataka kwenda kidogo juu ya gharama ya makosa. The costs of mistakes. Gharama ya makosa au gharama ya dhambi. Nataka kuangalia gharama ya dhambi. Na ninapozungumza gharama ya makosa au gharama ya dhambi, au ninapozungumza juu ya kile kinachotokea baada ya dhambi, sina mashaka na kusamehewa dhambi. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anayesamehe na kuachilia na kusahau. Lakini kuna cost, kuna gharama. Na ndiyo maana tunahubiri juu ya watu kuokoka, kutubu na kuacha dhambi. Hicho ndicho maana yetu. Kanisa lina usanii mkubwa sasa. Watu wamezoea dhambi kama kitu cha kawaida. Na hata makanisa mengi na wahubiri wengi wanaogopa hata kuhubiri dhambi, kwa sababu watu hawataki kuziacha dhambi. Na ukizungumza na dhambi, habari ya dhambi, wanaweza wasije Jumapili ijayo katika kanisa. Potelea mbali, hata kama kesho hutakuja, lakini kama leo umekuja utanisikia tu. Haleluya. Habari ya dhambi. Na hapa nazungumza juu ya the cost of mistake, gharama ya dhambi. Na unaweza usinielewe kabla sijafafanua katika Biblia. Acha nifafanue kwa mfano huu. Tuseme hivi, ulikuwa mlevi wa pombe, tena umekunywa alkoholi sana, na ulikuwa hujaokoka. Ndio maana tunasema usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi inasamehewa, lakini ina gharama ya kulipa. Ndugu yetu mmoja alikuwa ni mlevi kweli, anakunywa bia sana. Tukamhubiria akasema, mtakuja hata kama nikifa, naomba msiweke maua kwenye jeneza, naomba mweke bia kwenye jeneza. Msomi tu, akanywa pombe sana, bia sana, mwishowe akapata kisukari. Alipopata kisukari sasa, na alikuwa yani mshahara wake wenye baa ndio anaenda kupokeaga, hasa ana sign tu salary, halafu anasema baa fulani gawa laki kadhaa, baa fulani wapelekee. Anaishi kwa bili ya pombe. Hakumbuki kujenga, hakumbuki watoto, hakumbuki ada. Mke wake anaishi kwa shida, mume wake bili yake inapitia baa. Amehubiriwa injili zote ya kuokoka, akapata kisukari. Alipopata kisukari kikamtesa kweli kweli. Na ndipo tukamwambia kabla hujaenda kwenye jeneza lazima uache bia. Kwa hiyo moja ya masharti ya kisukari lazima aache pombe. Akaacha mara ya kwanza, akarudia tena, kwa sababu mwili wake labda ulikuwa una hiyo alkoholi kubwa sana na hawezi kuendelea bila pombe. Unajua kilichotokea? Kisukari kililipukia kwenye mguu na mguu ukakatwa. Mguu ulipokatwa ndipo akaokoka. Msikilize sawa sawa sasa. Ameokoka kweli, roho inaenda mbinguni, si ndio? Amesamehewa dhambi, mguu unarudi. Sasa nikizungumza gharama ya makosa, sasa anatembelea wheelchair, mguu umekatiwa hapa kabisa, kwa anatembelea wheelchair. Kile anachozungumza sasa, mimi nasema hivi, msamaha wa dhambi kwa kweli anaenda mbinguni, ameokoka, ananena kwa lugha, lakini mguu wake hauwezi kurudi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaonekana kwa nje, mguu unaonekana kwa nje, lakini kuna makosa ambayo umefanya. Na ndio maana nataka niwaambie watu ambao mko hapa, kama ningemsimamisha kila mtu kuzungumza katika maisha yake, kuna wengine walipata mimba shuleni na ikaharibu future yao. Na leo unaweza kufikiri ni kweli ameokoka, amesamehewa, lakini there is some cost. Kuna gharama ambazo analipa kwa sababu kuna uzembe fulani alifanya shuleni. Kuna watu ambao walienda vyuo vikuu wakajiunga na makundi ya maandamano na akafukuzwa chuo kwa mfano. Baada ya hapo ataokoka, amesamehewa, hata wazazi wanaweza kumsamehe, lakini gharama yake ya kutokuwa na cheti cha chuo kikuu au kutokuwa na degree atailipa tu. Ndio maana nakuonya nikiwa madhabahuni, usitende dhambi tena. Kuacha dhambi si tu kwa sababu ninataka uende mbinguni, lakini pia kwa sababu ninataka kuangalia ndoto zako na maono yako. How to hold your vision. Unawezaje kushika sana ulicho nacho? Kitu cha kwanza ni kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu. Kwa sababu nataka nikwambie, kukusamehe, mchungaji atakutangazia msamaha wa dhambi, lakini there is some cost you have to pay, the cost of mistakes. Na mimi nachotaka kuzungumza hapa, nazungumza juu ya makosa kadhaa.
Kwanza ninaanza na Nuhu katika kitabu cha Mwanzo ambacho nimesoma. Makosa ya mtu mmoja yalivyoweza kugharimu maisha ya watu wengi. Na ni namna ambavyo ningetamani kuona watu ambao ukisimama katika utakatifu. Ndio maana Biblia inasema uzao wa mwenye haki sijawaona wakitangatanga wakiombaomba chakula. Kwa sababu once mtu mmoja unaposimama katika haki na katika utakatifu, kuna hakika ya kizazi chako nyuma yako baadaye kuishi maisha ya amani, kwa sababu utajenga misingi ya haki katika maisha yao. Hakuna kitu kizuri kama maisha ya utakatifu duniani. Na lazima tuhubiri habari za utakatifu. Haleluya. Nuhu miongoni mwa wanadamu waliopata neema duniani. Watu wameasi, wamefanya dhambi. Hata yeye hakuwa mtakatifu, lakini alipewa neema, hakuingia kwenye gharika. Biblia ninayosoma inaniambia Nuhu na wanaye Mungu akawaruhusu kuingia kwenye safina. Mvua ikanyesha, mafuriko yakavuma, na gharika kuu ikaua watu wote isipokuwa Nuhu. Akawa Nuhu na mke wake na watoto watatu wa kiume aliyekuwa anaitwa Yafet, Shem na Ham. Baada ya kutoka katika safina, Nuhu akaanza kuwa mkulima wa mizabibu. Angekuwa Tanga ningesema alikuwa mkulima wa minazi, na mavuno ya mnazi ni mnazi wenyewe. Angekuwa Mchaga ningesema akawa mkulima wa mbege, na mavuno ya mbege ni mbege zenyewe. Akatengeneza pombe katika mavuno ya mizabibu aliyootesha, akapata mvinyo, akanywa pombe aliyotengeneza na mavuno aliyolima, akalewa, akalala uchi. Mtoto wake wa mwisho aliyekuwa anaitwa Ham akamwendea, akamwona baba yake uchi. Ham alikuwa last born, sijui ni kwa umri mdogo. Watheolojia tunaaju katika mambo mengi. Alikuwa ndio mtoto wa mwisho. Hatujui kama alikuwa ana umri wa kulaaniwa, lakini aliuona uchi wa baba yake. Kwa ujinga aliyokuwa nao akashangaa, kama yule bwana tulikuwa naye kwenye kamera kwenye party fulani, akastuck. Na alipo stuck akaenda kuambia ndugu zake, mzee amelewa bwana, mshikaji yuko chali. Kwa hiyo wale wenzake wakaondoka, kaka zake wawili Ham, nani, Yafet na Shem, wakabeba blanketi wakarudi kinyume nyume mpaka mahali baba yao alipo, wakaenda wakamfunika baba yake uchi wake. Na baada ya hapo baba yao akaja akalevuka kutoka katika ulevi, akajua ya kwamba Ham mtoto wake wa mwisho, the last born, ameona uchi wake, akalaani, akasema na alaaniwe Kanaani, yani alaaniwe Ham, awe mtumwa kabisa wa ndugu zake, na abarikiwe sana Shem, hema zake zikawe na sitara na kupanuka, na Mungu akakae katika hema za Shem. Na abarikiwe Yafeti, tena akafanikiwe. Yafeti alitamkiwa juu ya kufanikiwa, Shem alitamkiwa juu ya hema yake Mungu akae. Nisikilize sawa sawa. Dunia ina watu ina asili ya watu watatu. Dunia ina mbegu tatu, au dunia ina asili ya watu watatu. Dunia ina Waafrika, ina Waasia, ina Wazungu. Sampuli tatu za watu duniani. Wazungu ni watoto wa Yafeti, wametabiriwa katika kufanikiwa. Ndio maana uvumbuzi na mafanikio na maendeleo hauwezi kushindana na mzungu. Kila anachokifanya lazima tufike mahali pa kushangaa. Yafeti ni uzao ambao sasa leo tunasema ni wazungu. Lakini Shem ni Waasia na baraka yao ni Mungu akae katika hema yao. Ndio maana Yesu akatokea huko Sham au kwa Waasia ambao ni Waisraeli. Na manabii wametokea sana Asia. Kuna nabii mzungu, kuna nabii Mwafrika, hasikudanganya, lakini Waasia ndiko ambako Mungu anakaa katika hema yao. Ham aliyeuona uchi wa baba yake ni babu yake Mwafrika. Bora ucheke. Huyo ndiye babu yetu aisee. Balaa liko hapo.
Biashara ya utumwa imefanyika Afrika. Kila udhalilisho imefanyika Afrika. Laana ya kutembea uchi imefanyika Afrika. Ukiona Wamasai wakitembea uchi usifikiri kwamba wanadumisha magonjwa ya mlipuko Afrika. Mtanzania analima kahawa Bukoba, Wahaya, Wachaga, kule Mbeya, Wanyakyusa wanalima wao, bei ya kuuzia anapanga mzungu. The cost of mistakes. Alielewa ni Nuhu. Aliyeona uchi wa babake ni babu yako wa vizazi elfu ngapi, sio 20,000 au malaki ya vizazi huko mbele yako, wala hujui. Lakini makosa aliyofanya umelipa mistake kwa sehemu. Utumwa mkubwa South Africa, ubaguzi wa rangi South Africa, milioni ya watu yakamwaga damu, ubaguzi wa rangi Amerika, ulimwengu, maelfu ya watu yakamwaga damu. Hizo ni cost of mistake. Lakini Yesu akazaliwa baadaye ili aivunje laana iliyokuwepo duniani, na laana ikavunjika. Na imidiwe Mungu, laana imevunjika. Haleluya. Wale wazungu kabisa, tena nchi kubwa ya matajiri, mchanganyiko wa afikiri asili zote tatu, wa Asia, wazungu pamoja na wa Afrika, Marekani. Namshukuru Mungu tena hata ninahubiri injili hii ya kwamba mtu mweusi wa kwanza at least amekuwa rais wa Marekani. Tunaona kama laana inavunjika kwa kiwango kikubwa. Kama kuna washindi tungepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini tulishachelewa juu ya elimu na teknolojia. Leo ninyi mnazungumzia juu ya uzalishaji na kuingia kwenye viwanda, sawa. Lakini dunia inafikiri juu ya masoko. Sasa hivi mnapoanza kufikiri juu ya vipuri vya viwanda na kuingia katika viwanda, kuna nchi zina viwanda zinafikiria juu ya masoko, na dunia ni mahali ambapo mtakutana kupambana katika kutafuta masoko. Kama wewe ndio unaanza kutafuta engine ya kiwanda, kuna wenzako ambao hawana tena masuala ya kufikiria juu ya engine, wanafikiri juu ya masoko. Ni kama unaanza safari Mbeya na kuna ngoma iko Sirari na wote mnaelekea Uganda, sijui mnakutana wapi. Siwakatishi tamaa, lakini na challenge how to hold your vision. Kwa tulishachelewa katika mambo mengi kwa sababu tunalipa gharama ya babu yetu Nuhu, na tumeilipa kweli kweli gharama hiyo ya Hamu, tumeilipa sana. Ahimidiwe Mungu. Sasa Afrika kunakuwa na taa, kunakuwa na nuru. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesoma na kibatari. Kama kuna watu waliosoma na kibatari pamoja nami, mdudu unaweka mafuta taa, alafu pia nilikuwa nakaa na bibi yangu ananiambia rumisha taa hiyo iliyo nako mafuta taa wa hisia. Yaani unasoma na mdudu alafu bado bibi anakuambia simisha taa, mafuta taa yanaisha. Hebu nyie tuliosoma kwa mdudu bado tupo, hatujafa jamani, historia haijafutika, mtuulize kabla hatujafa tuwaambie. Maana nyie naona mna umeme, taa hii inawaka hivi iko kama utumbo, ile kule inawakia ndani. Hizi vitu hivi vimekuja jana tu. Na msome mfaulu sasa, sio mnakuwa mazuzu. Tulisoma na mdudu, mafuta ya taa, kibatari, mafuta yenyewe hayapo. Yaani na kanga na maangaza sema Mungu, umaskini kitu kibaya. Yaani natumia mdudu kusoma alafu bado bibi tuna malumbano. Rumisha taa yo mekukomila cha mafuta taa wako hisia. Yaani leo mnaishi kwenye nyumba ambazo zina library. Kuna nyumba ambazo zina library, chumba cha watoto cha kusomea. Wana mataa yao na kwenye ukuta mmepaka rangi za watoto, wanakaa hapo. Jamani, ningekuwa kama Mungu angenijalia, ningekuwa kwenye kizazi hiki cha leo, sijui ningekwenda kuhamia mwezini, singekaa hapa duniani, sijui ningeenda kuishi wapi. Lakini tatizo tena, maendeleo yamekuja na watoto wetu mnakuwa mazuzu. Mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nachotaka kuzungumza hapa, nasema gharama za makosa, gharama ya dhambi. Aliyekunywa pombe mtu mwingine Aliyeona uchi wake mtu mwingine, aliyelipa gharama. Hivi tangu Nuhu mpaka leo ni vizazi vingapi vimepita? Na unaonaje gharama ambayo tumelipa Afrika mpaka leo kipindupindu, mpaka leo magonjwa ya mlipuko? Kuna mahali ambapo hawajui malaria kabisa dunia hii, yani hawaelewi kama kuna kitu kinachoitwa malaria, wakati sisi we suffered a lot. Kwa maana nyingine nataka niseme hivi, wewe ni baba wa vizazi vijavyo nyuma yako, wewe ni mama wa vizazi vijavyo nyuma yako. Kama utafanya dhambi, makosa ya kwako, gharama ya watoto wako watalipa gharama ile ile. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Na ndio maana tunasema ni lazima kuishi maisha ya utakatifu, usitende dhambi tena. Wanaoamini pamoja nami na wapige makofi waseme haleluya. Ibrahim alisababishiwa makosa na mke wake. Katika wanaume walikuwa wana mwanamke tough ni Ibrahim. Na hapo waume wenzangu tuwe wapole tu, tujiendee hivyo hivyo. Mungu atatusaidia, tutavalishwa taji huko mbinguni. Lakini krimpisi ya mwanamke ni ngumu. Tukubaliane tu katika kutokubaliana. Hivi Sara alikuwa ana command kwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa humble, lakini Sara ni wale wakina mama, sijui ni manka, sijui ni aina ya kekue, sielewi, sijui ni kabanza sielewi, sijui ni Wanyakyusa type hiyo. Lakini hakuna tough kama wanawake wa Singida. They are very tough. Wana mamlaka na utawala. Ni aina ya Sara au mwanamke wa Kihindi. Mbeleje mbeleje mbeleje. Akishatoa mwanamke wa Kihindi ukienda kusema mbeleje mbeleje mbeleje, unajua ndio imeishia hapo tena, hiyo oda ishatoka. Sasa Sara alikuwa ana oda kwa Ibrahim. Anambia nimekuwa mzee na sijapata mtoto. Utaingia kwa house girl apatikane mtoto hapa, utaki usitake. Ibrahim anajua ana ahadi na Mungu, ana maagano na Mungu, lakini anataka kuitengeneza ndoa yake. Na Sara ni manka, tamwambia nini manka? Very tough. Sasa Sara, Ibrahimu sawa mama, ushauri wa mwanamke. Ukituona wengine tukiwa Wayahudi tuna maana, tunataka kwenda mbele, hata kurudia makosa yale yale, potelea mbali. Mtu seme vizuri au vibaya, lakini tuko pale pale mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaume mngenipigia makofi. Lazima kusimama sawa sawa, sio kuyumbishwa yumbishwa hapa. Utakapoyumbishwa utafanya makosa na utakuja kusababisha tatizo kwenye familia. Lazima kusimama. Mkomalie manka wako, mwambie ni yes lakini no. Wanawake hawataki hapo. Na wengine wanasema ningeolewa na mchungaji Kimaro, utaniweza? Utanirudisha na chenchi nakwambia. Mumuombee mama mchungaji, shughuli anayo. Hichi kichwa kingine. Sikiliza nikwambie. Ibrahimu akaingia kwenye huo mkenge. Muongoza liturujia Sara. Mfungaji wa ndoa Sara. Mtandikaji kitanda Sara. Akafungua mlango akamwambia haya, niko hapa. Nisikie mtoto amezaliwa. Hivi ushaona mwanamke kama huyu jamani? Nyinyi mnasema una mwanamke mbaya, mwanaume. Wewe, wache utani. Kuna watu walikuwa wameoa wakina manka. Hapo nikae nisikie, niko hapa. Anamwambia, eti wewe hujasikia hata kutapika tapika? Ibrahimu njoo kunywa supu. Haya. Bora mcheke. Manka. Hizo ndio ndoa sasa. Maanake kuna watu wanasema tuna matatizo ya ndoa. Wewe huna matatizo ya ndoa, unadeka. Lakini walienda sawa sawa kwenye Biblia mpaka wakarithi baraka. Haleluya. Sasa sikiliza, akazaliwa Ishmaeli. Baadaye Sara akamtesa. Sara alipomtesa Ishmaeli, sio kuzaliwa, alipokuwa mjamzito Sara akaanza kumtesa Hajiri kwa sababu Hajiri akawa na kiburi juu ya Sara, anamtema mate, anamuona hana maana. Sara akakasirika, akamwambia Mungu anihukumu kati yangu mimi na wewe. Sasa ndio anasema kuna laana za wanawake za ajabu ajabu tu. Aliyesababisha hii matatizo krambis kwenye familia ni nani? Sasa anamlaani Ibrahimu, anashinda. Ibrahimu anasema basi sasa utafanyaje? Sawa mama, nipikie basi chai. Yaani unalaumiwa alafu unasema sawa mama, we angalia angalia basi kama kuna kiporo huko. Akaanza kumlaani Mungu ahukumu kati yangu mimi na wewe kama wanawake mlivyo hapa. Nikifa usinizike. Na makosa wakati mwingine umefanya we upone. Hakuna kunikodolea macho hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Sasa akaanza kumtesa Hajiri, anamtesa mjamzito. Hajiri analia, mtoto aliyeko tumboni anapokea sumu ya mateso. Mwisho Hajiri mjamzito ni mtumwa kutoka Afrika, ni mjakazi, ni Mwafrika Hajiri. Akakimbia nyumbani kwa Ibrahimu akiwa mjamzito. Na akaenda kwa Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu akamwambia huyo ni mjakazi wako, fanya uonavyo kama inafaa. Kwa hiyo akamtesa Sara na Hajiri akakimbia. Alipokimbia Hajiri akafika katikati ya jangwa mara ya kwanza, kuna mara ya pili akiwa na mtoto. Hii alikuwa mjamzito. Na alipofika pale amechoka, amekata tamaa, analia. Unajua mama anayeteswa, mtoto aliyeko tumboni anasikia. Na kilio cha mjamzito na hasira za mjamzito mtoto anapokea. Kwa hiyo mtoto akawa amejaa sumu mle ndani ya tumbo la yule mama, na ana sumu ya mateso na anataka kulipa kisasi. Akazaliwa mtoto wa kiume. Malaika akamwambia una mimba na ni ya mtoto wa kiume, jina lake utamuita Ismaeli. Huyo atakuwa kama punda mwitu katikati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, hatachagua kupiga watu wote, na mkono wa watu wote duniani utakuwa juu yake. Na Ishmaeli ndiye baba wa Al-Shabaab, Boko Haram. Na dunia inalipa kosti, na hawajali mahali pa kupiga. Hawana adui wa kudumu, wala hawana rafiki wa kudumu. Tumeelewana sawa sawa? Ndio maana unakuta dunia nzima mkono wao uko juu yao, na wao mkono wao uko juu ya dunia nzima, juu ya watu wote. That is the mistake of Sarah and Ibrahim. Na leo unasikia mlipuko wa Marekani, sijui unasikia balozi wa Tanzania umelipuliwa. Ni kizazi hicho. Sizungumzi Waarabu wote ni magaidi. Lakini angalia kule Syria leo, gharama wanayolipa juu ya za hiyo Islamic State. Angalieni makundi yaliyoinuka, lakini most of them yana damu ile ile. Kwa nini? Biblia ilitabiri ikasema mkono wake utakuwa juu ya watu wote na watu wote watakuwa juu ya mkono wake. Na kile ambacho kinaonekana siku zote ni kama wanadhulumiwa, wanaonewa, wanagandamizwa. Na ile hasira ya ujauzito ndio unasikia kwamba watu wamejifungia mabomu na wanajiongoza duniani kwa kujilipua. Kwa nini? Hasira ya yule mjamzito iliyokuwa ndani na mtoto akapata ile hasira ya kujilipiza kisasi. Na hicho ndicho ambacho kinatokea duniani. That is the mistake. Hivi ninavyozungumza, the cost of mistake, wangapi wananielewa mpaka hapo? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Unaweza usinielewe sawa sawa, lakini pengine utanielewa kwa mfano huu kwamba dhambi ni muuaji wa kwanza wa maono yako. Huamini, kamuulize Donald Trump. Hello? Are we together? Ni bilionea. Ana maono ya kuwa president wa Marekani. Chama chake kikampitisha. Lakini katika leo mpaka jana, mimi ni mwanasiasa mkongwe kabisa. Mpaka jana wanachama, viongozi wakubwa wa chama 25 wamemkataa. Yaani ni kama hapa ukute kwenye CCM Abdulrahman Kinana anasema huyu hafai. Hivi akishasema Abdulrahman Kinana huyu hafai, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, wale lea wa viongozi wa kisiasa wakishakataa, Wewe unaendelea kupiga debe kwa kujitangaza, kwa kujifurahisha au? Lakini Wamarekani wote wanamkataa. Kwa nini? Wanaleta, ameomba radhi, please dunia inisamehe, watu wanisamehe, Wamarekani wanisamehe na Mungu anisamehe. Wamarekani watamsamehe, dunia inamsamehe na Mungu anamsamehe. Lakini the cost of mistake, you will never go. Huwezi kwenda White House. Kwa nini? Umedhalilisha wanawake. Dhambi yake ipo na inamuotea mlangoni. Sasa unajua bilionea kama huyu, kama alifanya makosa ambayo leo na kweli angeweza akawa na vigezo vyote vya kuwa rais wa Marekani, lakini wanachama vingunge 25 wamesema no, hatumuungi mkono. Na jana Marekani Obama amehutubia, jana nikamsikia dogo akihutubia akasema, huyu hafai hata kuwa muuza duka. The cost of mistake. Mabibi na mabwana, nina jambo moja nataka kuzungumza. Mmeona kwenye mtandao walimu waliokuwa mazoezi kwenye field work ni wa mwaka wa pili, wanatokea Duse kule Mbeya. Zile picha kwenye mtandao, kila mtu akiona analaumu, anasema wafukuzwe kazi, wafukuzwe kabisa na kufunguliwa mashtaka. Lakini msisahau ya kwamba hawa watoto ni zaidi ya hapo. Mimi ni mdau wa harakati na nimeandika paper juu ya the suffering of most vulnerable in urban areas. Mateso wanayopata watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Kuna sheria ambazo tumepiga kelele katika Tanzania, labda zibadilishwe. Mfano, baba akampa, baba mwenye watoto watatu, mfanyakazi wa NBC pengine au TRA, akampa msichana wa form 3 au form 4 mimba. Akipelekwa mahakamani, sheria inamhukumu kufungwa. Kweli ametenda dhambi, amefanya uasi kwa kumpregnancy binti ambaye ni mwanafunzi, na akifungwa yeye magereza, sijui wala sina hakika ni miaka 2 au 3 au 4 huyu mtu anapaswa kufungwa, au miaka 5, sijui, mtakwenda kuangalia sheria za kulinda haki za watoto. Lakini akifungwa hatujatatua tatizo. Sisi wanaharakati tunasema umeongeza tatizo, kwa sababu unamwacha mama ambaye anabaki na watoto watatu na hawana baba, na mshahara alikokuwa anafanyia kazi hawezi kulipwa. Kwa hiyo watoto they will suffer a lot. Wanalipa cost, wanalipa gharama ya makosa ya baba yao kuliko baba yao kule magereza ambaye anakula ugali wa bure. Tunaelewana sawa sawa? Lakini huyu mwanafunzi ambaye amepata mimba naye anabaki bila msaada. Mtoto anayezaliwa naye anabaki bila msaada. Mara mia kama nchi ya Japani ilivyo na sheria, mtu aki misbehave hafungwi magereza, atafanya kazi kwenye public na kutapatikana fedha ya kuangalia familia yao, kwa sababu hapo unazalisha matatizo makubwa kuliko yale ambayo unafikiri unayatatua. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Sasa ninarudi kwa wale watoto waliofukuzwa shule, wanaofukuzwa, wale walimu wanaofukuzwa na wapengine kufunguliwa mashtaka. Umewahi kufikiri pengine ni watoto wa mjane? Umewahi kufikiri kitu kama hicho? Pengine mama yake ni mjane na ameshomeshwa kwa chenchi za geneza, mchango wa mazishi wa baba yake uliobaki pale. Unafikiri mama ambaye alimsomesha mtoto wake kwa shida kama wewe ulivyo hapo, unaonaje ukirudisha yule wa kwako ya kwamba ameshindikana chuo kikuu mwaka wa pili, na baada ya hapo atafungwa sijui ni kwa miaka mingapi, akirudi kwenye jamii anakuja kufanya nini? Ndio maana tunasema kanisa linatangaza msamaha wa dhambi, lakini tulitegemea pia tupate watu na wachungaji na watu kadhaa pamoja na makosa waliofanya, lakini wanahitaji kuombewa radhi na kusaidiwa. Kufukuza mtu kwenye position aliyonayo sio tiba wala sio adhabu inayofaa, lakini nataka nikwambie unasababisha watu walioko nyuma yake kulipa kosti kubwa, kulipa gharama kubwa sana ya maisha kuliko yale ambayo umedhania kwamba umesaidia. Sikosoi serikali, ninaiheshimu katika matendo yake yote, lakini kama mchungaji kazi yangu ni kuombea watu msamaha wa dhambi. Siwafahamu, Lakini jana nilikuwa nauliza mwanangu mmoja ninayemsomesha yuko chuo kikuu, anasoma education. Nikamuuliza ni mwaka wa ngapi, akaniambia mwaka wa pili. Nilipotafakari nikaona wametoka na zile hasira za jeshi. Kwanza wamelelewa jeshi, wamepita jeshini, wametoka. Kwa hiyo wakifika kule shuleni bila kubadilisha ile saikolojia yao, wanaona kama vile wanashambulia adui. Lakini walihitaji pia zaidi sana pia kusikilizwa na kusaidiwa, kwa sababu madhara yao huko mbele ni makubwa kuliko yale ambayo tunayafikiria tunaporudi kwenye jamii. Lakini kama ni kosa la kawaida kisheria, kwa kweli wanastahili adhabu kisheria, lakini kwa sababu ya the cost of mistake ambayo familia italipa na wao baadaye watakuja kuwa watu ambao ni tegemezi katika taifa. Hawaji kuwa watu ambao ni strong, hawaji kuzalisha kitu. Kwa hiyo degree zao tunaziondoa, na kweli wanaondolewa, na bila shaka watapelekwa mahakamani, lakini hawaji kusaidika kama ambavyo wangeweza wakasaidika. Kuna swali la kiuzushi hapa, na Mungu anisamee, no research no right to speak, lakini kuna mambo mengi. Kuna kawawa wafunika kikombe, lakini naisikia watu wakisema huku na huko duniani. Nasikia kuna wakati Malecela wakiwa chuo kikuu wakaungana, nasikia, I'm not sure, lakini wakaungana kuleta mgomo chuo kikuu, na akiwa kiongozi pale Leader University aliwahi kutoa testimony hiyo Mheshimiwa Malecela mahali fulani, lakini I'm not sure. Na usinikoti, na ukinikoti nitakuruka baadaye. Nasema no. Kwa hiyo Malecela akawa kiongozi pale chuo kikuu, akaleta vurugu, akaandalia maandamano wakati mwalimu ni president. Then mwalimu akawaita Ikulu viongozi wote wa pale UDSM, John. Wakaenda na Malecela akasema, oh, leo naenda kuonana na mwalimu rais, lazima tumeleta fujo. Unajua chuo kikuu kuleta fujo unaonekana kama uko strong. Habari za zinazovuja vuja, unasikia mwalimu alipofika waliamini atakaa nao meza moja ajadiliane nao. Lakini mwalimu alikuwa ni father, ni baba. Akawaangalia akaona hivi hawa nikiwafukuza chuo future yao huko kijijini na mimi naelimisha Watanzania. Ana bakora, shika chini. Kawatia bakora, akamwambia haya mkasome. Tunawasomesha bure alafu mnaleta mkasome. Waliporudi Malecela amekuwa nani jamani? Waziri mkuu wa nchi. Unaonaje kama angemfukuza? Aliepusha the cost of mistake kwenye familia, lakini pia kwenye nchi. Amekuwa waziri mkuu wetu mzuri, lakini kwa bakora. Na kutandikwa bakora ukiwa chuo kikuu, na enzi hizo walikuwa wanasoma darasa la 7 tu wana ndevu. I feel namna ambavyo mwalimu alikuwa ni baba. Haleluya, tupige makofi. Na hii wiki ya kwake, hii wiki ni ya baba wa taifa jamani. Tungepiga tena makofi ya kueleweka, tungepiga tena vigelegele. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako makosa, gharama ya makosa, the cost of mistake. Mabibi na mabwana, ninamaliza ujumbe huu nikisema katika kitabu cha Yeremia Biblia imeandika, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana wa mabwana. Mungu wa Ibrahim nakurudishia afya na kuponya majeraha yako yote. Wale washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele wanaosema tunarudishiwa afya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka niwaalike, hata kama kuna makosa ambayo kwa kweli unapita nayo, tutasimama. Mungu aliyerehemu Afrika atairehemu na familia ya kwako. Wako watu ambao wanalipa gharama za baba zao na mama zao, yale mambo ambayo yalitendeka kwenye familia. Sijazungumza juu ya familia, juu ya ndoa, makosa anayofanya baba au mama anapoleta shida kwenye familia, lakini ninasimama hapa, najua ipo damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inayoweza kulipa gharama. Wanaopokea neema ya Bwana, nasema tena, pokea. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Yupo aliyelipa gharama na yupo atakayelipa gharama ya kwako. Haijalishi ni mapito ya namna gani ambayo unapita, wala haijalishi ni namna gani ambavyo umefika mahali ukakata tamaa, lakini amesema katika neno lake, nitakurudishia afya, nitaponya jeraha zako zote, na nguvu ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Washindi katika ibada hii wangepiga makofi ya shangwe, sema haleluya. Ninamaliza kwa kusema hivi, Gharama ya dhambi ni kubwa. Ninawashawishi na ninawaomba kama Mungu aishivyo, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Gharama yake ni kubwa mno. Gharama yake ni kubwa. Ilimgharimu Yesu kumwaga damu msalabani. Ilimgharimu kupigwa na mijeledi. Ilimgharimu kutemewa mate na kuvuliwa nguo mbele za watu. Lakini simama kwa miguu yako. Time is over. Ninakuita wewe uliyeko hapa. Kesho nitaongea juu ya gharama ya makosa kwenye familia. Na mimi ni miongoni mwa wale watu ambao nimelipa gharama kwa sehemu kubwa sana kwa makosa yaliyotangulia mbele yangu.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari.
Lakini njoo hapa mbele, wewe unayepita kwenye kulipa gharama sasa. Bado Mungu na rehema zake ziko pamoja nasi.
Muda mwingi nilipotea. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Hallelujah.
Hebu inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu umesema na moyo wangu. Unanipenda upeo, e Bwana. Jina lako libarikiwe Mfalme. Ninakushukuru sana, maana ni kwa rehema yako tu kwamba siangamii. Ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema, e Mungu, juu ya yale ambayo ninapitia. Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako ya thamani, unifunze maishani mwangu kuikataa dhambi na makosa katika maisha yangu. Leo ninasimama kinyume na roho ya uasi na nguvu za giza na laana katika maisha yangu. Kila maroho ya uharibifu yanayofuatilia maisha yangu na kumbukumbu ya uasi unaofuatilia maisha yangu, ninakata mawasiliano katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema, uyageuze maisha yangu, uyagange majeraha ya moyo wangu, unisaidie kuvuka katika pito hili. Asante Yesu, unayenisamehe, unayenivusha, uliyesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote.
Asema Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu, roho za uasi ninakata mawasiliano. Nguvu ya dhambi, achia maisha yangu. Roho ya uasi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, useme maneno machache juu ya maisha ya kwako. Kuna watu ambao kwa kweli mnapita katika gharama, pengine ulikataa shule, pengine ulifika mahali unabeba laana ya wazazi, unatembea na makosa wazazi waliofanya na umebeba maishani mwako. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, uombe mbele za Mungu kwa maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Asante kwa sababu wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe, Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayerehemu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Jehova, ndipo ninapowafunika watoto wako hawa kwa damu yako ya thamani ninayo mema. Pokea sifa na utukufu na heshima. Jehova, ninawabariki watoto wako hawa, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, ninawaficha watoto wako hawa, wale wanaopita, wanaolipa gharama, wanaotembea katika kulipa gharama ya uasi na dhambi. Baba, ndipo ninapowafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninawaficha katika mikono yako yenye neema na rehema. Pokea sifa na utukufu na heshima, Mfalme. Baba, uangalie watoto wako, nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuwaonekania, e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Baba, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo, ili wakasimame katika maisha ya utakatifu, ili wasifanye makosa maishani mwao. Kila makosa ambayo angeweza akafanyika maishani, Baba, ninasimama madhabahuni pako, ninavunja hayo maroho ya uasi na laana na nguvu za giza, roho za uharibifu. Tunavunja roho la Yezebeli, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kila ushawishi ambao shetani ameuweka katikati yao, kila gharama ambazo amelipa katika maisha yao, wanaopita katika maisha, Baba, ndipo ninapowafunika na damu ya Yesu. Wazaliwe mara ya pili, e Bwana, wafunikwe na nguvu yako ya kimbingu, wafunikwe na uweza wako wa kipekee. Baba, asante kwa sababu unaishi. Baba, asante kwa sababu unamiliki. Baba, asante kwa sababu unatawala. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe, Bwana wa mabwana. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, washike na mkono wako ulio hodari. Baba, wafunike e Bwana. Bariki kila mmoja, wabariki watoto wako, wabariki viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, viongozi wa nchi, wanapochukua maamuzi mbalimbali, wafunike na hekima yako na maarifa na ufahamu wako e Bwana. Funika nchi yetu na amani yako ikae pamoja nasi. Uwaangalie wale wote wanaopita katika mapito magumu kwa sababu ya makosa waliowahi kufanya maishani, wale ambao wamefunguliwa mashtaka, wale ambao wamefukuzwa kazi, familia zilizobaki baada ya wale waliokuwa wategemezi wa familia kufanya makosa katika mashirika ya umma, kufanya makosa serikalini, kufanya makosa katika maisha yao. Ninaziombea hizo familia Mungu. Ninajua ni mapito ya namna gani ambayo wanapita na gharama ambayo watalipa maishani mwao. Baba, uwarehemu Jehova. Ninawafunika na damu ya Yesu. Damu yako inenayo mema, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako siku hii ya leo. Bariki maisha yao na njia zao na mapito yao. Usikubali dhabihu na sadaka wanazokutolea hivi leo. Damu yako ya thamani ikawanenee mema. Ubariki siku hii na kazi ya mikono yao. Wabariki waingiapo na watokapo, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hebu inua mikono yako na upokee mbaraka wa Bwana unaowekwa kwetu na Mchungaji Job Mwaisaka.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Jiepushe na dhambi asubuhi ya leo. Uwe mwaminifu hata kufa, naye Mungu atakupa taji ya uzima wa milele asubuhi ya leo. Mwangalie Mungu peke yake mwenye kulipiza kisasi. Usiwe mwepesi kusema na kuhukumu. Asubuhi ya leo uwe na mambo mawili ambayo Mungu amekupa: moyo wa hekima na moyo wa maarifa. Amani yake Kristo itulie ndani yako. Uwasamehe wale wote waliokukosea, nawe utasamehewa na Mungu wa mbinguni. Basi uso wa Mungu utembee nawe asubuhi ya leo. Nenda kifua mbele ukiuchuchumilia wokovu, maana ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu, na mwenye nguvu ni wewe uliyehudhuria katika ibada ya Morning Glory asubuhi ya leo. Bwana Yesu akutangulia akuongoze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki. Naomba uketi na utoe sadaka yako asubuhi ya leo. Yesu Kristo akasema, "E Bwana, uwasamehe maana hawajui walitendalo." Uende na nguvu ya Mungu na amani ya Mungu ikufunike. Kesho asubuhi tunawahi mapema sana, tafadhali uwahi kufika nyumbani mwa Bwana pa Calvary.